Karibuni sana wapendwa wafuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo somo hili ni mahususi kwa wazazi. Naomba wazazi msinichukie, niko kwa ajili ya lengo la kujenga. Nataka tujengane, tuwe na jamii ambayo iko sawa sawa. Tusichukiane kwa sababu ya hili somo ambalo nakwenda kufundisha leo. Baada ya tahadhari hiyo, nataka tujifunze leo somo lenye kichwa jinsi wazazi wanavyosababisha ushoga kwa watoto wao. Jinsi wewe mzazi unavyosababisha au unavyotengeneza mazingira ya mtoto wako kuingia kwenye vitendo vya ushoga. Mazingira hayo yako katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni hapo nyumbani na kundi la pili ni shuleni. Sasa kwa hapo nyumbani unatengenezaje mazingira? Mara nyingi sana kwa tamaduni zetu sisi wa Afrika, akija mgeni huwa tunampokea. Haijalishi tuna uwezo wa kumwakomodeti, nikiwa na maana uwezo wa kumstili au hatuna. Sasa ikiwa uwezo wetu wa kumstili unakuwa ni mdogo, huwa tunafanya wageni wanalala na watoto wetu. Sasa leo nazungumzia wageni wanaume kulala na watoto wetu wa kiume. Anafika mtu mzima, haijalishi ni kaka yako, ni nani wako, haijalishi huyo mtu. Kwa sababu hizi tabia hata baadhi ya ndugu zetu wanazo. Unamwamini, unaenda kumlaza huyo mtu na watoto wako. Pengine yuko hapo kwa siku kadhaa. Ni mtu mwenye tabia za kuingilia wanaume. Lakini kwa kumtazama huwezi kujua, na kwa sababu naamini ni ndugu yako, huna shaka hiyo. Tayari anaanza kuwatongoza watoto wako, aidha kwa kuwapa zawadi, kwa kuwatisha na vitu vya hivyo. Watoto wako kwa hofu wanakubali, wanaanza kuingiliwa. Na kumbuka kuwa mwanaume akishaanza kuingiliwa tayari ameharibika. Hakuna dawa utampa apone hilo tatizo. Kwa hiki kitendo cha wazazi kuwakaribisha wageni na kuruhusu wageni kulala na watoto wetu, hili sio sawa. Nimekutana na vijana wengi ambao wameingia kwenye vitendo vya ushoga, wanalalamika au wanasema kwa wao walianza kwa sababu kuna mgeni fulani aliwahi kuja kulala pale nyumbani. Kwa hiyo mzazi, kuwa makini sana kwenye hiki kitu hapa nyumbani. Kama unahisi huna uwezo kabisa kwa muakomodate huyo mtu, ni bora ukamruhusu atafute sehemu nyingine ya kwenda kulala, lakini usiruhusu akalala na watoto wako. Kama una sebule, mlaze sebuleni. Popote, si ndo anajua uwezo wako hauna, mlaze sehemu nyingine yoyote, lakini usikubali alale na watoto wako. Walio wengi ndio wamekuwa chanzo cha watoto kuingia kwenye vitendo vya kishoga. Nafikiri kwenye hiyo kesi wazazi mmenielewa. Kwenye ishu ya shule, wazazi wengi saizi tumekuwa tuko busy sana kutafuta hela. Tunaamini kuwa tukiwa na hela tunaweza tukasaidia watoto mambo yaende. Of course ndivyo ilivyo. Lakini kwenye huu busy wa kutafuta mali tumesahau jukumu letu la msingi kama wazazi, kulea watoto wetu kimaadili, kiroho pamoja na kimwili. Sisi tumebezi sana hapa kuwajenga kwenye kimwili. Kimaadili na kiroho tumesahau. Sasa nini kinatokea? Mzazi unaona usumbufu kuishi na mtoto wako. Unampeleka mtoto wako akakae boarding school. Katoto ka kiume kadogo kabisa kanaenda kukaa boarding kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita ndo kanarudi nyumbani. Kule boarding wanakaa na watu wazima, niko na maana watu wa umri mbalimbali waliotoka nyumbani wana tabia tofauti. Tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita haujui mtoto wako huwa anaishi vipi.
Sina maana boarding zote zina tabia hizo, lakini kuna baadhi ya watoto wamekuwa wakijifunzia hivi vitu mashuleni kwa sababu tu tunawapeleka wakiwa bado wadogo. Kwa hiyo hawajui madhara ya ushoga ni nini kwao. Wanafanya tu pengine kwa kufurahi au kwa sababu wametishwa na wale wakubwa wenzao ambao wako mashuleni. Tayari hofu inawajaa, wanaingia wanashiriki hivyo vitendo, na ukishafanya hiyo imekwisha. Kwa hiyo mzazi, kabla hujaamua kumpeleka mtoto wako shule za boarding, hakikisha mtoto anajitambua vizuri. Hakikisha haya mambo anayafahamu vizuri. Usimfiche, kwa sababu kumficha, kesho anaenda kukutana na watu wanamdanganya, anaingia kwenye hivyo vitendo, alafu unakuta mtoto ameharibika. Lakini kwenye hii issue ya shule unaweza kukuta sio boarding, lakini unampeleka labda wewe unakaa mkoani, mtoto amefaulu kwenda shule mkoa mwingine. Kwenye ule mkoa una ndugu yako, anaenda kuishi kwa huyo ndugu yako. Sasa anafika kule, kumbe huyo ndugu yako ana tabia hizo. Pengine sio ndugu, lakini ni mtu mnafahamiana. Ah, bwana nataka kijana wangu aje akae hapo bwana, itakuwa karibu na shule. Unampeleka kule. Yule mtu ana tabia hizo. Anaanza kumapproach mtoto wako taratibu taratibu, unakuta mtoto ameingia kwenye vitendo vya ushoga. Haya mazingira yanapelekea vijana wengi sana wanaharibika. Wengi sana wanaharibika. Sio wao wametaka, ila wazazi tumetengeneza mazingira ya watoto wetu kuingia kwenye hicho kitu. Mzazi tafakari. Furaha ya mzazi ni kumuona mwanaye anakwenda vizuri. Unajisikiaje unapoona mtoto wako ameingia kwenye hiki kitu? Kwa sababu ya haya mazingira mawili niliyoyasema. Inaumiza sana. Lakini inakuumiza aidha kwa sababu ulikuwa hujui. Sasa leo nimeamua kuandaa somo hili ili mpate kufunguka wazazi. Kuweni makini sana na watu tunaowakaribisha majumbani kwetu. Kuweni makini sana na shule watoto wanazosoma. Tuwafuatilie vizuri, tuwe na hakika wako sawa sawa. Mambo mengi ya kuharibu yanapatikana mashuleni. Chagua shule za kuwapeleka watoto wako makini. Ikiwa hakuna ulazima huo, watoto wako waishi nyumbani. Uwe unajua maendeleo na tabia zao kila siku na waona, kuliko kuishi distance na watoto wako. Inaweza ikawa kosti maisha yao. Nafikiri wazazi tumeelewana vizuri hapa. Msinipige mawe kwa maneno haya niliyosema. Natamani twende sawa sawa. Anza kujichunguza. Ikiwa wewe uko sawa sawa, mwambie na mwenzako ajichunguze. Ikiwa wote tutaweka haya mazingira niliyoweka vizuri, naamini hili tatizo la ushoga kwa watoto wetu litakwisha kabisa. Na hata kama litakuja kuingia, basi nafikiri ile rate ya kuingia litakuwa dogo dogo dogo. Nafikiri umejifunza kitu kutoka hapa Topten TV. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema, na Mungu wa mbinguni akubariki.